Jeshi la Zimbabwe linaeleza kwamba halitajishughulisha moja kwa moja katika uchaguzi ujao na halipendelei upande wowote, huku tuhuma zikienea kwamba huenda jeshi hilo likaisaidia chama tawala cha ZANU-PF au kuwa na ushawishi katika uchaguzi wa rais wa Julai 30. Rais Emmerson Mnangagwa aliyeingia madarakani baada ya jeshi kumlazimisha rais wa muda mrefu Robert Mugabe kuacha madaraka, ameahidi kuwepo na uchaguzi huru, wazi na haki. Harrison Kamau anaeleza zaidi.
Jeshi la Zimbabwe limekuwa likituhumiwa kushirikiana na polisi kuwanyanyasa na kusababisha vurugu wakati wa uchaguzi mbalimbali nchini humo, na hiyo kusababisha watu kuwa na wasiwasi, na kumekuwa na ufuatiliaji mkubwa wa karibu kuhusu jukumu la jeshi hilo katika uchaguzi huo utakaofanyika mwisho wa mwezi. Kwa hivyo hapo jana msemaji wa jeshi Everson Mugwisi aliambia waandishi wa habari kwamba jeshi halina jukumu lolote la moja kwa moja kwenye uchaguzi huo.
Our role in the elections is mainly to support the Zimbabwe Republic Police in their role of maintenance of law and order in the country before, during, and after the
Jukumu letu katika uchaguzi ni kusaidia jeshi la polisi kwenye kazi yao ya kudumisha usalama na sheria kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Ninataka kueleza upinzani wetu kuwa madai yasiyo na msingi kwamba jeshi la Zimbabwe linatumiwa na chama tawala ZANU-PF katika kuiba kura.
Inaaminika kwamba jeshi liliitisha kikao na wanahabari baada ya ripoti kuchapishwa kwenye gazeti la Standard Daily kwamba limetuma wanajeshi kwenye maeneo ya vijijini ili kusaidia kwenye kampeni ya wagombea wa ZANU-PF. Gazeti hilo lilidai kupata malalamiko hayo kutoka kwa baadhi ya wagombea wa ZANU-PF waliokosa nafasi za uteuzi, wakidai kuwa wagombea wengi walikuwa wanajeshi na kwamba wanatumia jeshi ili kusaidia kwenye uchaguzi huo. Msemaji wa jeshi Mugwisi amekanusha madai hayo. Wakati huo huo, hapo jana kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Nelson Chamisa ametoa kitisho kisicho cha wazi kwamba watasusia uchaguzi wa Julai 30 ikiwa hakuna makubaliano yatakayofikiwa kati ya tume huru ya uchaguzi na vyama vya kisiasa juu ya karatasi za upigaji kura.
Nimekuambia hapawezi kuwepo na uchaguzi, hapawezi kuwepo na uchaguzi bila sisi kushiriki, kwani ikiwa kuna uchaguzi inabidi kuwepo na wagombea wengine. Hamwezi kumchagua mtu mmoja pekee, Mnangagwa peke yake.
Rais Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 75 ameahidi kufanya uchaguzi huru na wa haki wakati akijaribu kurudisha uhusiano wa kimataifa. Uchaguzi wa Julai utakuwa mtihani wa kwanza kwa Mnangagwa na mara ya kwanza kufanyika tangu Mugabe kulazimika kuondoka madarakani baada ya miaka 37 ya utawala. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.